Chuo cha Ufundi Stadi na Huduma VETA-Kihonda Manispaa Morogoro kimeanzisha Program maalum ya kutoa mafunzo ya udereva kwa magari makubwa kwa kuwafuata madereva wenye uhitaji katika maeneo ya kazi. Dhamira ni kupunguza ajali zisizo na lazima, ambapo tayari madereva 1474 wamekwisha fikiwa na huduma hiyo. Uamuzi wa kuanzishwa kwa programu hiyo ni kuongezea ujuzi madereva wa magari makubwa hasa mizigo na abiria, na hii baada ya kubaini uwepo baadhi ya madereva wenye uhitaji kujiongezea ujuzi hasa kuendana na Teknolojia sambamba na kutafsiri sheria za gharama barabarani. Katika mahafali ya 31 kuaga wahitimu wa kozi ndefu wa ngazi ya pili, viongozi wa chuo hicho wanasema programu hiyo inalenga kupunguza ajali za mara kwa mara.
Kumekuwa na ajali nyingi sana, hivyo tunajitahidi ili tuweze kupunguza hizo ajali kwa kuweza kuwafikia wadau mbalimbali wa usafirishaji kwa lengo moja tu la kuweza kupunguza hizo ajali barabarani. Hivyo nachukua fursa hii kuwashauri wenye makampuni ya usafirishaji, pindi tunapotoa walimu wetu kwenda katika sehemu za kuwafundisha, waweze kuwalizi madereva wao waweze kusoma hizo kozi, maana zitasaidia kupunguza ajali barabarani za malori.
Kuna watu walikuja hapa wakasema, wakaenda kwa wao, mkuu, ukitaka kupata mafunzo mazuri ya dereva nenda pale Kihonda. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, na wewe ukaendelee kuwa advocate wetu kwamba kwa udereva wa magari makubwa Kihonda wako vizuri, na nipongeze sana management ya Kihonda kwa
Wahitimu 241 wanahitimu kozi mbalimbali wakaiomba serikali kuboresha kiwango cha mikopo inayotolewa na serikali kupitia halmashauri kuwawezesha kupata mitaji na kutumia taaluma zao kujiajiri.
Lakini mikopo hiyo imekuwa haikidhi mahitaji. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali jaribu kufikiria hilo swala kwa namna ya kwanza au ya pili, kwa sababu mikopo ile inatolewa kiwango kidogo, alafu kwa watu wasizidi zaidi ya watu watano, wasipungue zaidi ya watu watano.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa serikali kama kulikuwa na uwezekano angetoa chochote, yani ile percentage yote, kama kwa mtu anaje wa vikundi wawekee fungu lao kwa ajili ya kujiajiri, kwa kufanya biashara zao.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri manispaa Morogoro, Michael Waluse, ambaye ni mgeni rasmi katika mahafali hayo, anasema kilio cha vijana hasa wasome ni kukosekana kwa mitaji. Njia pekee ya kujikwamua ni kujiunga katika vikundi na kutumia fursa ya mikopo bila riba.
Lakini hizi fedha zinazotoka katika halmashauri zetu hazina riba, ila utarejesha tu kile ulichochukua. Hizi hazina riba. Kwa hiyo ningependa kuwaasa kwamba tutumie fursa hizo ambazo zipo ili kupata mtaji na kuongeza ule ujuzi wenu na hatimaye ndoto zenu ziweze kutimia.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, langu jina ni Mwajuma Rambo.